Kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africa Pacome Zouzoua ametoa salamu kwa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Zambia almaarufu kama Chipolopolo, hasa baada ya mchezo wa jana kutoshana nguvu kwa bao 1-1, goli la Taifa Stars likifungwa na Simon Evgod Msuva dakika 11, huku Patson Daka mwamba wa Chipolopolo akirudisha kwa kona matata iliyochongwa na Clatous Chota Chama dakika ya 88 na kusababisha ubao kusoma bao 1-1. Pacome Zouzoua ametoa pongezi kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wanaozitumikia timu zao za taifa. Kwa upande wa Zambia Chipolopolo akimdedicate Kennedy Musonda, huku kwa upande wa Taifa Stars akimdedicate Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Yahya Basi pamoja na Baka. Hayo yamejili baada ya kutoshana nguvu kwa bao 1-1. Hivyo basi Pacome Zouzoua hakuwa na haja ya kuwa na upande wowote, kwani sehemu zote hizo mbili, yaani upande wa Taifa Stars na upande wa Zambia, kote kuna nyota wanaoitumikia Dar es Salaam Young Africa. Pacome Zouzoua hakuwa na iana wala kupepesa macho kwamba wapi nisimame, bali ameamua kuonyesha love katika sehemu zote mbili, huku akishow big up sana kwa upande wa Zambia pia na upande wa Taifa Stars. Pacome Zouzoua anaungana miongoni mwa wachezaji kadhaa ambao wamekuwa na tabia ya kuzitakia timu ushindi, hasa pale zinapokutana timu ambazo huku kuna mchezaji anayecheza naye na huku kuna mchezaji anayecheza naye. Hivyo basi amekuwa wakisimama katikati kuzitakia timu zote ushindi, yoyote atakayeshinda kwake hakuna makuu. Mpaka sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wapo kambini na hapo jana wameshuka dhidi ya mchezo wa kirafiki na Dar es Salaam Young Africa wakafanikiwa kushinda goli 2-0, na huyo ni moja mwendelezo wa kocha mkuu wa klabu hiyo kwa lengo la kukinoa kikosi hicho, na huku ikiwa imebakia takribani mwezi mmoja timu hiyo irejee katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Pacome Zouzoua ni moja ya nyota wa kuchungwa sana ikiwa pamoja na bendera ya Dar es Salaam Young Africa, huku akiwa na wakati mzuri toka ajiunge na wanamanjano hao aliyoonyesha uwezo mkubwa toka alipojiunga akitokea kule ASEC Mimosas. Mpaka sasa imekuwa ni moja ya ngao na chachu na mchezaji anayezungumzwa na wanahabari wengi pamoja na wanakandanda wa hapa Tanzania, na hii inaonyesha ni nini alichonacho na msaada wake mkubwa kwa Dar es Salaam Young Africa. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.